TanzaniaLeo.
Ndio.
Amini Mtanzania, eh? Ni Mtanzania, kazi ni kipaumbele chetu na sisi tuko kazini hapa.
Mtanzania, eh? Okay. Si ndio?
Wacha tuimalize hii. Wakulima watoa ushuhuda mikopo TADB ilivyowakwamua, utasoma.
Hawashaanza kupata, eh? Safi.
Wanasema hivi, wamo wakulima wa parachichi, karafuu na kahawa waongeza uzalishaji maradufu na kupata masoko nje ya nchi, na mikopo ya TADB imetusaidia kuongeza mashine na kupata zana za kilimo.
Wazo langu limehuishwa hapo, kuna chakula cha kitamaduni hapa kimetajwa. Si bara.
Tunaishukuru sana hii benki. Mikopo imesaidia AMCOS zilizo chini yetu zimepata pembejeo za kilimo. Mbozi Coffee, Jibril Et Fresh, Mambo Coffee na ZSTC wajivunia uhakika wa masoko ya nje.
Watu wa Kumbozi.
Watu wa Kumbozi bana.
Mwalamsha jamani. Ndio.
Yuko hapa waziri wa fedha Balozi Hamisi Musa Omari akiwa anatembelea baadhi ya mabanda pale Nzuguni Dodoma, na alikuwa kwenye benki hii sasa ya maendeleo, yes, ya kilimo.
Nzuguni. TADB. Ndio.
WMA yazindua mpango wa miaka 5 kulinda walaji. Naibu waziri aipongeza kwa kuhakiki zaidi ya vipimo milioni 5,500,000.
Hao.
Wamehakiki na unaambiwa ukimesa hapo na vipimo faini yake ni si chini ya milioni 5 na milioni 50.
Sema kiu tulikuwa nao hapa, lakini kiu yetu haikukatwa ile siku.
Ulikuwa na kiu kubwa kuliko maji yalipatikana.
Sana. Maji niliyopewa hayakukwench.
Taki upelekwe mtoni wewe. Jamani, ajali ya mabasi mawili ya ua 8 Bahi kule Dodoma. Hizi ndizo habari kubwa kwenye gazeti hili la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu.
Pambazuko na kumepambazuka. Wingu zito, dawa za kuongeza.
Nini tena? Mbona una magazeti yenye ukakasi tu?
Anyway, nasoma kama ilivyoandikwa, inabidi nitangulize hiyo hapo.
Una shida gani?
Sasa wingu zito, dawa za kuongeza makalio na matiti, serikali yaonya wanaozitangaza kuuza.
Haziruhusiwi?
Maana haziruhusiwi sasa.
Oh.
Uchumi unapaa, mifuko ya wananchi hoi.
Hapo kwanza Shadrack. Kwa ina maana tuwe na hakika.
Turudi kwenye hii biashara.
Ngoja kwanza nimenifikirisha. Kwa tuwe na hakika tunaokutana na hao walio tunasema wameumbika, kuna namna pia inaweza ikawa sio.
Kuna siku nilikuwa namuuliza jamaa wangu mmoja kwamba mwanzoni mwa miaka 2000 hapa nilikuwa mdogo mdogo, nilikuwa sioni hizi shape ninazoziona siku hizi. Nikamuuliza, hivi nilikuwa naangalia katika jicho la kitoto, labda sasa hivi naangalia kwenye jicho la kiutu uzima ndo maana ninaona.
Au kipindi hicho hukuwa na matumizi au faida navyo bana wewe. Mimi nafikiri ulikuwa mtoto na ulikuwa unaona, unajua kuna hatua ambayo unamuona mtu usoni.
Ndio.
Yaani sasa hivi kwa sababu na wao nia ya kuongeza hivyo vitu, wewe unajua ni nini?
Sijui.
Kwamba ni wazae au wabebe watoto wanyonyeshe maziwa mengi kwenye engo hiyo hiyo.
Hapana, sijui.
Kwa sababu sasa hivi wahitaji ni wengi wa vitu vya aina hiyo, ndio maana wanaenda kufanya hivyo. Kwa tuwe na hakika utukufu mwingine tunampa Mungu sio wake.
Sio wa kwake. Shetani anajitwalia utukufu wake naye. Maajenti wapo kazini. Hiyo nyingine imeandikwa uchumi unapaa mifuko ya wananchi hoi.
Kwa unapaa kutokea
Si uchumi wa taifa. Alafu mifuko ya wananchi sasa. Pangu pakavu tia mchuzi.
hivi nao ni uchumi, lakini kwa uchumi wa vitu sasa tafsiri yake tuna aina za chumi mbalimbali.
Sasa hapo uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuna scope ya taifa afu kuna scope ya individual.
Yes, kwa scope hiyo hiyo ya taifa, uchumi halisia ni uchumi wa watu. Unakuwa wa nchi lakini ni wa watu, kwamba watu wake wanastawi. Kwa uchumi unaotuambia ni uchumi wa vitu, tuna reli, tuna barabara.
Ili gazeti siku nyingine tuanze nalo. Wataalamu waonya tishio ongezeko la ukimwi, bandari ya Mtwara injini mpya kukuza ajira biashara SADC. Lakini moja ya mwisho, na wajipange, Nchimbi hana uzito wa unyoya kwenye siasa.
Kuna mtu anamfahamu vizuri mheshimiwa.
Hii ni safu ile inaitwa Mzee Tai. Uzito wake, unajua unyoya. Sasa hana uzito wa unyoya wala uzito wa jiwe.
Ni sawa, hata mimi ambaye tu nimemfahamu Nchimbi juzi tu akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, namjua sio mwepesi, ila sasa kuna watu wengine naona ni wepesi kabisa, hata unyoya mzito wanamkandia Nchimbi. Kwa hiyo nawaza kidogo itakuwaje sijui, lakini Basi naishia tu kusema basi tusubiri wakati bana.
Unawaza. Asante kwa mawazo yako bana. Hiyo sasa habari leo wajipange. Lakini inawezekana hao unaosema pia wenyewe wanakumbushwa wajipange kwa maana.
Inawezekana. Alafu kuna hilo kauli pengine nyinyi wanasiasa mnaweza kutusaidia. Utasikia kwamba hiki kitu kina wenyewe. Na hao wenyewe wakijitokeza unasikia wanasema kwa nini utoke mwenyewe wakati hili ni la chama? Kwa hiyo hao wenyewe ni akina nani? Au mimi ndio sielewi.
Leo ba Jumatatu bana.
Leo Jumatatu, sawa.
Usifanye mambo yakawa magumu sana.
Basi sawa.
Jana kuna clip moja niliposti kwamba wakati mwingine ishi maisha. Unajua sisi tunazungumza sana mambo magumu siku zote hapa juma. Kila asubuhi. Siasa haya, ma geopolitics, mauchumi haya. Vichwa wakati mwingine vinazidiwa hivi. Unaona kama leo watu tuliamka nayo ya pambazuko haya.
Ni asubuhi tunaambiwa kwamba binadamu asubuhi akili inakuwa effective, yeah.
Ndio inakuwa fresh,
Akifika mchana huko mama ndo ameweza kukumbuka ana hela ya mboga mchana nani. Tumalizane asubuhi.
Hawa sisi tumetia nukta hapo dondoo za magazeti jaramba linafuata hapa muda sio mrefu. Baada ya hapo tutakuwa tunaungana na wenzetu kule Mbeya kama mambo yakienda sawa, sio Kwa ajili ya kusikia update za kule.
Yep.
Hii ni Sauti ya Asubuhi, mwalimu mkuu Mathias Njibala yuko hapa, mimi naitwa Mwande.
Hii ni 92.1.